Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa taarifa rasmi, kauli kama sio tamko, kuhusiana na wale wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao waligoma kuhudhuria vikao vya bunge. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ndiye aliyezungumza.
Hakuna aliyekaidi, hawapo, na kwa sababu hiyo hatuna ishu nao. Tuliwaita, ulikuwa ni wito kwa wale ambao wangekuwa bado Dar es Salaam, lakini so far hakuna aliyeripoti, lakini pia hakuna ambaye tumemuona Dar es Salaam.
Lakini siku ile ya pili baadhi ya wabunge niliwasikia na wengine Twitter, wengine kwenye vyombo vya habari wakisema kwamba wapo Dar es Salaam, mwingine akasema yuko Kawe na mwingine akasema yuko nyumbani kwake.
Kwani mtu akisema hivyo anaweza akasema wakati yuko Ukerewe akasema niko Kawe. Hilo wala sio issue hiyo. Issue ni kwamba sisi tuliwaita na hawajaja, lakini pia hawajakutana na sisi mtaani wala sehemu nyingine.
Lakini kamanda, mlifanya msako.
Sasa kwa nini sasa mtu anaitwa, kuna msako gani? Mbona mnapenda misako? Hatukuwa na issue nao. Sisi tulitaka tuje tuwasikilize wanasema nini kutokana na maelekezo ya mkuu wa mkoa.
Lakini pengine kama mkibaini kwamba kuna mbunge alikuwepo, lazima tu hamkumuona, hii mtamchukulia hatua zipi?
Tayari maelekezo yashatolewa na spika, wanatakiwa karudishe hela, lakini wanatakiwa waende na clearance certificate za COVID-19 watakapokuwa wanarudi baada ya siku 14. Kwa hiyo hatuna issue nao pase, hatuna jinai nao.
Kwa hiyo hata sasa hivi hata kama akirudi Dar kutakuwa hamna issue sana.
Akirudi da hatuna issue nao sisi kimsingi, lakini tunachokisema ni kwamba wanatakiwa kuwa Dodoma kwa sababu wao wenyewe walideclare kwamba wamejiconfine Dodoma, wamejifanyia self isolation kule. Sasa unaposema nimejiisolate Dodoma alafu kawa Dar es Salaam, maana yake kama huko contaminated unaendelea kueneza ugonjwa. Kwa hiyo busara ya kawaida sisi tunataka tuwashauri warudi huko ambako walikuwa wametangaza kwamba wamejiconfine.
Sawa kamanda, nashukuru sana.
Asante sana.
Picha lilianza pale ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alipotangaza kwa vyombo vya habari kwamba anatoa saa 24 kwa wabunge wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamegomea bunge kuondoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na kurudi Dodoma kuendelea na shughuli za bunge. Baada ya kauli hiyo ya mkuu wa mkoa, wa bunge na viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walijitokeza hadharani kupinga vikali kauli hiyo ya mkuu wa mkoa. Miongoni mwao ni Esther Bulaya, mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwanza hana mamlaka hayo, sio kiongozi wa bunge, yani hana mandate ya kutoa order, sababu sio kiongozi wa bunge. Kwa mujibu wa katiba, mtu yeyote anaweza kwenda mahala popote, hana mamlaka yoyote ya kuoda hicho kitu. Kwa hiyo ni kauli ya kipuuzi. Pili, kuhakikishie wabunge wa Chadema ambao maelekezo na makubaliano yaliwakuta wakiwa Dodoma, wote wako Dodoma, wako karantini na hakuna aliyetoka. Sasa hivyo vituko vyake ni mwendelezo wa siasa zake nyepesi za kuwataka kuwatoa Watanzania na watu makini kwenye mjadala wa korona kama nchi, ni namna gani ambavyo tunapaswa kuchukua hatua kwa vitendo. Kikubwa ni mshauri tu kama mkuu wa mkoa, na Dar es Salaam ni mkoa ambao umepata maambukizi sana na watu wamekufa. Yeye kama mkuu wa mkoa alipaswa kufikiria ni namna gani anaweza kutafuta vifaa vya kuwakinga wananchi wake ambao ni zaidi ya milioni 5. Lakini kingine, angehakikisha hospitali zake ziko salama ili mgonjwa aliyekuwa nyumbani akishaonyesha dalili za maambukizi na hali kuwa mbaya, akienda hospitali apate huduma stahiki, sio kupiga piga tu kelele. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tumeonyesha leadership, yani tunadhamiria kweli kweli kuwalinda wananchi. Ndio maana tuko karantini kabla hatujaenda kwenye maeneo yetu ya kazi, ili tujihakikishe tuko salama. And then ukitoka uko salama Dodoma, basi uende jimboni au kwenye mkoa ukiwa hauna maambukizi ya kwenda kuendelea kuambukiza wananchi wasiokuwa na hatia. Kikubwa ni kuwahakikishie sisi kama chama kikuu cha upinzani, posho sio kipaumbele kwetu, ila utu, heshima na maisha ya Watanzania.
Mwanasheria wa kutetea haki za binadamu Onesmo Ole Ngurumo naye alitupa ufafanuzi kuhusiana na sakata hili zima linavyoenda. Je, kuna kosa ama hakuna kosa? Tumsikilize hapa Ole Ngurumo.
Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza wazi kabisa kwamba ibara ile ya 17, kila Mtanzania ana haki ya kwenda mahali popote na kwenda kufanya kazi mahali popote kwa muda wowote ule katika eneo lolote lile la Tanzania. Hiyo ni haki ambayo iko kikatiba kabisa, na hakuna sheria ambayo inaondoa haki hiyo ya mtu yoyote yule, awe mbunge, awe ni Mtanzania, awe ni mfanyakazi serikalini, asiwe ni mfanyakazi serikalini, awe ni mtu yoyote, as far as huyo ni Mtanzania, yeye anaweza kwenda sehemu yoyote ile. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuzuia mtu kwenda mahali popote. Kwa hiyo kitendo cha kutaka kwamba wabunge waondoke Dar es Salaam ni kwanza ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba imesema wazi kabisa kwamba kitu ambacho kinaweza kikazuia mtu kutoka eneo moja kwenda lingine ni sheria, na sheria hiyo lazima itungwe na bunge kwa minajili ya kwamba mtu huyo kutokana na sababu moja mbili tatu anaweza akazuiwa haki yake ya kutembea, na sheria hizo zingine zipo. Kwa mfano, mtu akifanya kosa akawekwa ndani, akawekwa magereza, tayari hizo sheria zimezuia haki ya huyo mtu kutembea. Sasa hakuna mtu mwenye mamlaka ya Tanzania ya kuzuia mtu kwenda sehemu yote Tanzania kwa mujibu wa sheria zetu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa.
Licha ya maagizo mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa Spika Job Ndugai bungeni mjini Dodoma kuhusiana na wabunge hao, Esther Bulaya amezungumza kwa niaba ya wabunge wenzake wa chama hicho kuhusiana na sakata hilo, na bado anasisitiza kwamba wako karantini na hawazururi kama watu wanavyodai.
Ya Tanzania, kwanza kabisa niwahakikishie wabunge wa Chadema waliodhamiria kufata maelekezo ya chama na makubaliano ya wabunge wote wapo karantini Dodoma. Mdharau taarifa za siasa nyepesi zinazofanywa na watoto kwenye mitandao. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tumeamua kuonyesha leadership ya kukaa karantini siku 14, tukimaliza tukiwa salama, kila mmoja ataenda kwenye eneo lake la kazi kwa ajili ya kuwalinda wananchi wake. Lengo la kukaa karantini ni kuhakikisha tuko salama kabla tujaenda majumbani. Sasa sisi kwetu thamani ya utu, maisha ya watu tutayalinda kwa gharama zozote zile. Haiwezekani kama wabunge, kama viongozi tumeshiriki bunge na bungeni kumekuwa na maambukizi, tukawa wabinafsi, tukasema tuendelee na shughuli za bunge kama hamna corona, and then twende majimboni bila sisi kujichunguza afya zetu, kukaa karantini, kujua tuko wazima. Sasa sisi wabunge wa Chadema, posho kwetu sisi sio kipaumbele. Kipaumbele ni maisha ya watu. Kama chama kikuu cha upinzani tumedhamiria kupambana na ugonjwa wa korona kwa kujilinda na kulinda wananchi wetu. Hata Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Tunajisaidia kwanza, tunaendelea kumuomba na Mungu, tunataka kuwalinda wananchi wetu. Hizo porojo za watu ambao wanafanya siasa kwenye mambo ya msingi mzidharau. Asanteni.
Wakati tunahitimisha taarifa yetu, itapendeza kama tukisikiliza moja kati ya maagizo ambayo ameyatoa Spika Job Ndugai kwa wabunge wote wa Chadema wakiongozwa na Freeman Mbowe, wale waliogomea kuhudhuria vikao vya bunge kwa ajili ya korona.
Na wanaoeneza maneno haya hawa hawa kwamba pale bungeni pako hivi, wakumbuka katika muda wa masaa 24 mbunge anakuwa hapa kwa lazima tuseme masaa 4 haya ya kikao kama hiki katika masaa 24, 4 hours only katika masaa 24. Kwa hiyo hayo masaa 4 ndio yamefanyaje? Na hayo masaa 20 mazima ambayo mtu anakuwa huko. Sasa nilielezea jana kuhusu kuchukua fedha, maana wamelipwa tangu tarehe 1 mpaka tarehe 17 mwezi huu wa Mei. Halafu wakaamua kuwa watoro na kutokufanya kazi. Naendelea kusisitiza, ambao hawatarudisha fedha hizo tutawachukulia hatua, kwa sababu tutahesabu ni wizi tu, ni wizi wa kuaminiwa. Ulipewa fedha, umeaminiwa kwamba zitakusaidia kufanya kazi, wewe unaamua kutoroka. Nilisema jana ni utoro, Na warudishe. Ukirudisha hatuna maneno. Habari ya kusema kwamba tutakata baadaye haipo hiyo. Fedha inapochukuliwa illegally kama hizi ni za kurudisha wakati huo huo, na hasa kwa kiongozi. Kwa hiyo wanaobanisha huko wakiamini hawatarudisha, haiwezekani, lazima zirudi hizi fedha. Na bado natafakari kwa mtu ambaye amekuwa mtoro kwa wiki mbili kazini kwake. Kule serikalini kabisa proper, siku 5 unafukuzwa kazi. Bado sifikiri kwenda huko, lakini kwa kawaida ya mtu ambaye hajaenda kazini wiki mbili hivi huwa analipwa mshahara. Kwa hiyo kwa waliko wajue mshahara wa mwezi Mei, hey, wakiendelea kufuata hilo, nimesema una balance mambo matano, wewe ukilibeba moja katika mzani ukaacha manne. Sasa huu mshahara wa mwezi wa 5 huu labda wanieleze ni kwa nini walipwe mshahara wa mwezi wa 5. Na nikieleza mambo haya wabunge hao wananielewa. Mwezi huu na mazingira haya hayaruhusu huu mchezo wa mtu kuwaingiza katika mtihani mkubwa kama huu. Opportunity lost ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Lakini kazi kwenu. Pia natoa tangazo kwamba tumeshapokea taasisi kutoka taasisi mbalimbali za kifedha nchini taarifa za bakaa ya mikopo ya waheshimiwa wabunge wote, mikopo mbalimbali ambayo itatumika katika kukokotoa na kulipa mafao ya hitimisho la kazi ya ubunge. Tumeshapokea tayari. Kwa hiyo kesho nawaelekeza watu wangu wa uhasibu watoe barua kwa wabunge waliopo kwa kumkabidhi kwa dispatch, sio kwa email wala kupeleka kwenye tablet, sababu hii hatutaki iwe tangazo. Atapewa mbunge mmoja mmoja kwa dispatch waliopo. Hawa wasio kuwepo waendelee kukaa huko, wakose hizi information, na mwisho wa mwezi huu kuna shughuli inaendelea ambayo wao wanaifahamu vizuri kuliko mwananchi mwingine, basi watashangaa kwa yatakayoendelea. Nasema tena, na waasa wabunge hawa kurudi, wako kwenye mtihani mkubwa kwelikweli wa kuendelea kumtii huyo jamaa yao au kurudi ili sasa tuweze kuendelea katika utaratibu unaotakiwa. Baada ya shughuli zangu kukamilika,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.